Wana Fuse, it's your think tank DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua, na ambao wana mitihani tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Naomba nikukaribisheni rasmi katika YouTube page ya DJ Sma 255 ambapo makala za DJ Sma zitakuwa zinapatikana. Sasa tumeona kwamba kuna vikwazo vimetangazwa na EU dhidi ya Urusi. Nataka tuvichambue, ni vikwazo aina gani, vina impact gani, kuna sababu gani nyuma ya hivi vikwazo, maumivu yatakuwaje kwa Urusi, Urusi amejibuje na amejipangaje, Marekani anahusikaje? Cha kwanza cha muhimu tunatakiwa tuanze nacho ni Slovakia. Hatimaye Slovakia ameingizwa kwenye mfumo. Politico wanaripoti EU lowers Russia oil cap and imposes new sanctions after Fico drops veto. Ukraine's allies now want crushing US measures to cripple Vladimir Putin's war machine. Naomba to read between the lines alafu to join dots kupata picha kamili. Kuna maneno tumeshayasikia several times, crushing and crippling. Nadhani mnakumbuka mwaka 2022 wakati vita vimeanza, Joe Biden alisema tunaweka crushing and crippling sanctions dhidi ya Putin na tuta crush uchumi wa Urusi. Sasa hivi tunavyoongea ni mwaka 2025, zaidi ya miaka mitatu tangia vita vimeanza. Uchumi wa Urusi unaendelea kufanya vizuri na ndo nchi ambayo imewekewa vikwazo vingi zaidi duniani tangia historia ya kidunia ianze. So wametumia tena maneno yale yale. Most significantly, diplomats also approved a dynamic price cap on Russian oil set 15% below the average market price of Russian crude, effectively lowering the cap from $60 per barrel to about 47.6. Maana yake ni kwamba wanadiplomasia wamepitisha mswada ambao utapunguza bei ya nishati au mafuta ya Mrusi kwa asilimia 15, dola 60 kwa pipa moja mpaka dola 47.6. Kwenye master plan niliongelea shadow fleet, nikiongelea master plan makala yako SNS kwamba master plan ya Putin ya kuiua dola. Niliongelea shadow fleet, meli vivuli ambazo Urusi ilikuwa imeziandaa na imekuja kama surprise, watu hawakutegemea, lakini baadaye wamekuja kuzishtukia. Sasa long story short, meli hizi zimekuwa zinalengwa, yani wanazivamia, wanazilenga, wanaziwekea vikwazo, ila walifanya kosa moja. Members wa NATO wanazizuia hizi meli na kuzivamia kwenye international waters. Hichi ni kinyume ya sheria za kimataifa, kinyume cha maritime law, sheria za baharini. Ila kama wanavyojua, huwa wanafata sheria inapokuwa kwenye faida yao na maslahi yao. Sasa kosa lilolifanya ni kwamba wametrigger, kuna tukio lilitokea, walijaribu kuvamia moja ya meli hizi za Mrusi katika international water. Kilichotokea, zilipita ndege mbili fighter jet za Mrusi Na waliokuwa wamezisogelea wakajikuta wote wamekula kona, kwa sababu wanajua kwamba kikinuka hapo wao wana makosa, kwa sababu wamevamia katika international waters. Kwa hiyo sasa hivi Mrusi alichokifanya, anazipa escort hizi meli zinapoenda, kwa sababu ni international water, ni mafuta ya kwake, ana uhuru wa kwenda kumuuzia mtu yoyote as long as ziko kwenye international waters, hazipiti kwenye maeneo yao. Na ndo maana niliongelea umuhimu sana wa trade routes kwenye makala yaliyopita. Kama hujaona, ingia kwenye YouTube page ya DJSMA255 utakuta kwenye makala ambayo yanaongelea vita vya Israel na Palestina part 2 inayokuja, na nikaongelea umuhimu, nikaongelea uhusiano kati ya Urusi na Iran, kati ya China na Iran, alafu nikaelezea umuhimu wa trade routes. Sasa sehemu kama hizi ndo unakuja kuona umuhimu wa trade routes. Anaye control trade routes anakuwa na leverage kubwa sana. Sasa turudi kwenye vikwazo. Hapa kuna mkanganyiko, yaani wao wenyewe kwa wenyewe wanajikanyaga. The EU paved the way. Now it's time for the perfect storm. The US Senate to vote on Russian sanction bill imposing crushing burdens on Russian economy and those fueling Russia's war of aggression. Lithuania's Foreign Minister Kestutis Baidi wrote on X. Waziri wa mambo ya nje wa Lithuania amesema kwamba EU wameshatengeneza njia, ni wakati wa Senate ya Marekani kupitisha mswada ambao utawekea vikwazo vitakavyoikandamiza na kuibomoa uchumi wa Urusi na yoyote ambaye anaisaidia Urusi na uchumi wa Urusi katika vita hivi. Kwa hiyo hapo anachomaanisha kwa ku read between the lines, kuna Muhindi na kuna Mchina, au ndo wakubwa zaidi. Na tumeshaona before, sijui kuna kitu kitabadilika safari hii, lakini tushaona Mchina tunajua anajiweza na msimamo wake na hawana cha kumgusa. Tuliona hapa katika Trump alivyoingia na mbwembwe na kutaka kuweka vikwazo na kupandisha tariffs mpaka ikafikia 500%. Mchina akawa anamwangalia akampotezea. Mwisho wa siku Marekani mwenyewe akawa mpole, kamtafuta Mchina, wamekaa wameongea. Siku yoyote utasikia kwamba imetangazwa trade deal kati ya Mchina na Marekani. Zile mbwembwe zake yani zimekuja kuonekana kwamba ni mbwa ambaye anabwaka alafu hana meno, hang'ati. Jaishankar tunamjua mwamba wa India na jinsi gani anavyowakalisha kila wakimfata na kumwambia kwamba acha kununua mafuta ya Mrusi. Tunajua majibu yake. Kwa hiyo tunamjua Mchina na Muhindi msimamo wao so far. Je, kutakuwa kuna tofauti? Kwa hiyo hichi ndo anachomaanisha and those fueling Russian war of aggression. Hapa analengwa Mchina, hapa analengwa Mhindi. Of course kuna wengine lakini hawa ndo wakubwa. Sasa the crazy part ni kwamba Ulaya bado wanaendelea kununua nishati ya Mrusi mpaka tunavyoongea sasa hivi. Kwa hiyo wana double standard, ila ni kwamba Senate ikipitisha mswada huu inamaanisha yoyote mwenye kununua nishati ya Mrusi ataikiwa vikwazo. Sasa Ulaya bado wanaendelea kununua nishati ya Mrusi, yaani vikwazo vyao walivyomwekea Mrusi sio kwamba wanunui kabisa nishati ya Mrusi, wanaendelea kununua lakini wamepunguza bei. Kwa hiyo ikipitishwa ule mswada wa Senate ya Marekani wa kumwekea vikwazo mtu yoyote mwenye kununua nishati ya Urusi, na EU atahusika. Sijui unaelewa anavyojikanyaga au unaelewa double standard? Sasa ukisema uweke exemption wa Ulaya kununua, aya, unamwekeaje exemption huo alafu unaenda kumwambia Muhindi na Mchina kwamba nyinyi msinunue? Na hii ni moja ya vitu ambavyo nasikitika sana nchi za Kiafrika kwamba kwa nini hawanunui nishati ya Mrusi? Yaani maisha ya wa Afrika yangekuwa ni mepesi sana, kwa sababu Mrusi anauza nishati yake kwa bei che, yaani ile bei yetu ambayo tunasema sagura sagura, bei kitonga. Kwa hiyo sisi tungekuwa kwenye nafasi nzuri sana wa Afrika, tungekuwa tunanunua nishati ya Mrusi, lakini mwisho wa siku inahitaji viongozi ambao wanajielewa kuwa na msimamo wa aina hii.
kama tunavyoona kule Mali, Niger na kwingineko. By the way, kuna makala ambayo naandaa ya Traore, mtayapenda, yanakuja soon, yatapatikana kwenye YouTube page ya DJSMA255. Sasa tuangalie kwa darubini ya Cui Bono. Who wins? Nani anafaidika? Jibu ni US Oil and LNG, ambayo bei yake ni almost mara 3 mpaka 4 zaidi ya nishati ambayo wanainunua kutoka kwa Mrusi. Mwanzo wakati vita vinaanza na walivyomwekea vikwazo Mrusi, wakaacha kununua wakanunua ya Marekani, bei yake ilikuwa almost mara 4 ya bei ambayo walikuwa wanaichukua kwa Mrusi. Unajua, unachotakiwa kujua ni kitu kimoja. Sio kwamba hakuna nchi zingine ambazo zina nishati ambazo EU anaweza akachukua. Zipo, lakini gharama ni kubwa sana, na miundombinu ambayo imekuwepo kwa miaka mingi tangia Cold War kutoka kwa Urusi kwenda kwa nchi za Ulaya inafanya kununua nishati ya Mrusi inakuwa ni bei nafuu kuliko kununua kwingine kokote. Kwa hiyo wanapomwekea vikwazo Mrusi wanaumia wao wenyewe, na wakijaribu kwenda kununua sehemu nyingine wanaumia wao wenyewe. Hivi vikwazo vinaumiza wao zaidi ya kumuumiza Mrusi. Sio kwamba Urusi haathiriki na sio kwamba Urusi haumii, anaumia na anaathirika, ila ye ametengeneza mfumo ya wanunuaji wengine nje ya EU, japo EU ndiyo soko kuu lake. Urusi ametengeneza mifumo mingine. Kuna nishati inaenda kwa Mturuki, alafu Mturuki anawauzia EU kama vile nishati ni ya kwake, na wakati EU wanajua kabisa kwamba hii nishati imetoka kwa Mrusi. EU wananunua baadhi ya nishati kutoka kwenye baadhi ya nchi ambazo ni India na kwingineko, alafu wanafumbia macho, ah, hapana, hii imetokea huko. Is the same thing ambayo tumeona madini ambayo yanatoka Kongo yanaenda Rwanda, alafu yanatoka pale yanasafiri, yanasema no, Rwanda hakuna vita, hizi haya madini yako salama, lakini kila mtu anajua yametokea wapi, Kongo kwenye vita. So EU alternative kuu ya nishati au mbadala ni kutoka US ambao gharama yake ni juu. Wao wenyewe wanaumia sana. Kama kawaida Fuse, tunaenda kwa facts and logic. Sasa sikiliza boss wa benki kubwa sana Ujerumani anachosema. Allianz boss warns Germany risk becoming sick man of Europe. Kwamba bosi wa Allianz, ni benki kubwa sana Ujerumani, anaonya kwamba Ujerumani itageuka kuwa mgonjwa wa Ulaya. Yaani sasa kwenye familia yenu afu kuna mtu hali yake ni mbaya, ni mgonjwa, hali yake sio nzuri, kwa hiyo anakuwa ni mzigo. Oliver Barth, ambaye ndo jina lake, predicts country's social security system could collapse in a decade unless spending is cut. Anasema na anaonya kwamba mfumo wa kijamii wa Ujerumani utacollapse ndani ya muongo mmoja kama Ujerumani hawatokata matumizi. Na niliongelea kwenye mastermind ya Putin ya kuiua dola, na pia kwenye mwaka mmoja wa vita kati ya Ukraine na Urusi nikaongelea the Rand Corporation na hii master plan. Nikasema moja ya lengo ambalo halitajwi na watu wengi huenda wasilijue except wana Fuse ambao wameshapitia na wengine ambao wanachimba kwa njia zao binafsi. Moja ya lengo ya Marekani kuanzisha hivi vita sio Urusi peke yake, bali ni kuidhoofisha Ulaya, EU, kwa sababu EU iliimarika kiasi kwamba ushawishi wa Marekani juu yake ulidhoofika. Yaani Marekani ilikuwa ina ushawishi wake juu ya Ulaya hauna tena nguvu, hauna mashiko, hana leverage tena. Marekani ikahitaji kuidhoofisha EU ili kurudisha EU kuwa tegemezi kwa US. Na hatua ya kwanza ilikuwa ni kuitoa Britain kutoka EU, mnafahamu mchakato wa Brexit. Hatua ya pili ni kuidhoofisha moyo au roho wa EU, uchumi mkuu EU.
Yani nikiongelea Ujerumani. Sikia maneno ya mchumi wa Ujerumani. My prediction is that in 10 years our social security system will be on its knees. Utabiri wangu ni kwamba ndani ya miaka 10 usalama wa kijamii, yani mfumo wetu wa kijamii wa Ujerumani utakuwa on its knees, utakuwa umepiga magoti, yani hali yake ni taabani. He said, adding that Germany cannot afford for GDP to be static while healthcare spending grows by 6, 7 or 8% per year. Kwamba uchumi au GDP ya Ujerumani hauwezi ukabaki kusimama kuganda pale pale, wakati matumizi ya kiafya kila mwaka yanaongezeka kati ya asilimia 6, 7 au 8 kwa mwaka. Mathematically, you don't need to be a genius to see where that leads, he added. Anasema uhitaji kuwa genius ili kujua ni kitu gani kitakachotokea. Naomba ni simplify hizi ili watu waelewe. Kwa njia rahisi ni kwamba unatakiwa ufanye matumizi yaongezeke, kipato kipungue. Yaani EU wanatumia hela nyingi sana kusupport vita Ukraine, huku gharama za kimaisha ndani ya EU zimepanda, uchumi umeshuka. Ujerumani ni uchumi wa viwanda na ilikuwa na mafanikio makubwa sana, na ni kutokana na kuwa na gharama nafuu kwenye upande wa nishati. Nitolee tu mfano, leo hii safari labda ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, iwapo bei ya mafuta petroli au diesel itapungua, inamaanisha gharama ya usafiri itakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ukichukua kuelewa kwamba gharama ya petroli au diesel ikipungua, gharama za safari zinakuwa ndogo, ni same thing, gharama za nishati zikiwa ndogo, gharama za kuendesha uchumi na viwanda unakuwa ni mdogo. Ujerumani ni uchumi wa viwanda na ilikuwa na mafanikio makubwa kutokana na kuwa na gharama nafuu kwenye upande wa nishati, na asilimia kubwa ya nishati hiyo ilikuwa inatoka Urusi. Na ndio maana mwanzo wa vita Ujerumani waligoma kujihusisha na hivi vita mpaka pale US walipolipua Nord Stream. Na makala haya yapo SNS, unaweza kaangalia makala ya Nord Stream. Na Trump mwenyewe katika muhula wake wa kwanza aliwakoromea sana Ujerumani na kuwasisitizia sana Ujerumani iache kununua nishati ya Mrusi. Ila Angela Merkel akampuuzia kwa sababu Marekani ilikuwa haina leverage kubwa kwa Ujerumani, alafu Ujerumani ilikuwa inafaidika zaidi badala ya kuacha kununua nishati kwa sababu kuna Nord Stream 1 na 2, Ujerumani wakajenga Nord Stream nyingine kubwa zaidi yenye capacity kubwa zaidi ambayo ingewawezesha wao, lakini pia ingewezesha Ujerumani kuwa hub, kuwa kituo cha kusambaza gesi na nishati katika nchi nyingine Ulaya. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba nishati ya Urusi ilikuwa ina umuhimu kiasi gani, sio tu kwa Mjerumani bali kwa nchi zingine. Sasa ukireverse huo mtiririko unapata matokeo ya uchumi wa Ujerumani kudumaa, ndio kinachotokea sasa hivi, gharama kuongezeka na EU kwa ujumla kuathirika na kurudisha utegemezi wake kwa Dadi. Nadhani jina la Dadi tumeshalisikia several times tukiliongelea GPS na katika makala mengine. Cui bono, mshindi ni nani? USA. Our pension system is not functioning and we need high returns. Anasema kwamba mifumo yetu ya pension haifanyi kazi kwa sababu uchumi umeganda and we need high returns. Tunahitaji faida katika investment wanayoweka. Moja ya investment kubwa waga ni hizi pension funds. Anasema he said, but he added that he was concerned about the high valuation of US tech stocks, singling out Nvidia and Tesla. Hapa inabidi uread between the lines na ujoin dots. Mimi sio mtaalamu wa uchumi, ila kuna vitu ambavyo havihitaji uwe na rocket science ili kuweza kuelewa. Serikali pia huwa inafanya biashara, ndio maana unasikia kuna bonds za kiserikali na vitu kama hivyo. Na pension huwa ni moja ya njia ya serikali kujipatia hela.
Sasa kutokana na uchumi wa Ujerumani ganda, inalazimika kwamba investors waende wakainvest sehemu nyingine ambayo itawapa returns, zitawapa faida nzuri. Kwa hiyo matokeo yake, by the way, nishaongelea several times kwamba viwanda vingi vya Ujerumani vimefungwa na uzalishaji umehamia Marekani. Kwa hiyo Marekani amefaidika. Mchina ameenda kununua baadhi ya viwanda kule, na actually VW ambayo ni Volkswagen imeathirika kiasi kwamba ilikuwa inataka kuuza baadhi ya viwanda na yani production sites, na huenda vikabadilishwa kuwa ni military sites kwa sababu ya kuzalisha silaha, let's say mota pamoja na vitu kama vifaru. Sasa kwa hiyo uwekezaji umehamishiwa Marekani, kwa hiyo anafaidika ni Marekani. Lakini sasa hapa mtaalamu anasema valuation ya US tech stocks, kwamba thamani jinsi Marekani inavyoipa thamani stocks zake, hisa za makampuni yake ni za kufikirisha, akimaanisha Nvidia na Tesla miongoni mwa makampuni mengine. Anasema, do we really believe a company like Nvidia is worth 4 trillion? Je, ni kweli tunaamini kwamba kampuni kama Nvidia ina thamani ya trilioni 4? Or Tesla? He asked, akauliza, is it really good to hold a huge part of your portfolio in these things? Je, ni wazo zuri kuwekeza asilimia kubwa ya mtaji wako katika hivi vitu? I'm not giving investment advice, but in the world we are living in, a bit more careful. Anasema mimi sitoe ushauri wa investment, je, uwekezaji, lakini katika dunia ambayo tunaishi inabidi tuwe makini kidogo. Nchi za Ulaya mnaenda kuwekeza katika makampuni ya Ulaya, ya Marekani. Ikitokea, tunakumbuka kwamba ilivyo launch DeepSeek, share za Nvidia zilidondoka kwa kiasi kikubwa sana na kuvunja rekodi. Kwa hiyo inamaanisha hata wawekezaji nyinyi kwamba ikitokea shares za makampuni mlioinvest Marekani zikidrop, ina maana uchumi wenu umeuweka rehani. Mimi sio mchumi, ila nawaomba wachumi kwenye comment section wa tudadavulie hii kwa undani zaidi. Sasa tusome hapa. Russia says Trump's new weapons pledge a signal for Ukraine to abandon peace efforts. Trump kutoa ahadi kwamba ataipa Ukraine silaha ni dalili na ishara kwa Ukraine iache majadiliano. Sasa kuna kitu ambacho unatakiwa kujua, na hichi ni kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Kuna michezo ambayo inachezwa kwenye media na kwenye taarifa za habari, lakini sio uhalisia, na tutakuja kujoin huko dots jinsi Putin anavyoenda nao sawa. Zeleboy hawezi kufanya negotiation, ataendelea kufanya harakati zake. Kumbuka yeye ametoka, alikuwa ni actor na alikuwa ni comedian na vitu kama hivyo. Ataendelea kufanya performance, lakini hawezi kufanya negotiation ya maana kumaliza hivi vita. Maana inabidi cha kwanza kuziachia sehemu ambazo zinashikiliwa na Urusi, kwa sababu moja ya masharti ya Urusi ambayo hayajabadilika ni kwamba maeneo yote ambayo yako chini ya majeshi ya Urusi yatabaki kuwa eneo ya Urusi. Yaani inabidi Urusi ikubali, inabidi Ukraine ikubali na isaini kwamba haya maeneo sasa hivi ni ya Urusi. Maana yake ni kwamba yeye itambidi kuachia madaraka. Yaani ni hivi, vita vikisitishwa au vikisimama au vikiisha, itakuwa kuna amani. Kutatakiwa kuwe na uchaguzi kwa sababu muhula wa Zelensky umepita. Sasa hivi anatumia martial law, sheria ya wakati wa vita, kuendelea kubaki madarakani. Kwa hiyo kukishakuwa kuna amani, inabidi kuwe kuna uchaguzi Ukraine. Na kwa hali jinsi ilivyo ambavyo wa Ukraine hawamkubali Zelensky, Zelensky atoboi, kwa hiyo hawezi kurudi madarakani.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Zelensky hawezi kunegotiate. Kwa hiyo anatumia ile ile playbook ya kama pakanyao, kwamba kikinuka huku anaanzisha vita, anaendelea kubaki madarakani. Na ni dhahiri kwamba Putin alijifunza kwa makosa yake before aliyoyafanya. Kwa hiyo anaujua mchezo wao. Sasa hivi anaucheza huo mchezo wao. Ukiangalia tangia ahadi ya not an inch ambayo alipewa Gorbachev mwaka 1990 wakati Soviet Union ilipovunjwa. Ukija kwenye Chechen War ya kwanza na ya pili, na jinsi Putin alikaa na Bill Clinton na akaambia kwamba CIA na Marekani mnahusika kwenye Chechen War. Na long story short, Clinton akasema ni kweli kwamba tunahusika, alafu akapotezea kwamba huna cha kutufanya. Ukiangalia kwamba Minsk Agreement 1 waliingia wakakiuka, ikaja Minsk Agreement 2 wakakiuka. Kauli ya Zelensky mwenyewe akasema kwamba nili sign Minsk Agreement lakini sikuwa na mpango wote wa kutekeleza. Kauli ya Angela Merkel mwenyewe anasema tuliingia kwenye Minsk Agreement, hatukuwa tuna nia ya kutekeleza, tulikuwa tunavuta muda ili kuijenga Ukraine iwe na jeshi thabiti la kuweza kupambana na Urusi. Ina maana hivi vita wao walivipanga muda mrefu. Ukiangalia kilichotokea Istanbul miezi miwili tu baada ya vita kuanza, na walikuwa wako tayari kusaini mpaka pale Boris Johnson alipokuja na torpedo yale majadiliano. Kwa hiyo Putin ashausoma mchezo, sasa hivi ananata na biti, anaenda nao mule mule. Ndio maana unasikia bana, tukutane sijui Saudia, watu wanakutana Saudia, sijui tukutane wapi, anakutana nao, ananata nao na biti tu, lakini huku kwenye vita anaendelea kukandamiza. Sijui wanatoa sijui tufanye nini, oh tunataka sijui Urusi sijui nini. Yaani sasa hivi ashajua mchezo na anaenda nao kama biti inavyoenda, na nata nao. Kwa madije tunasema unalaza biti, kiki kwa kiki, snare kwa snare. Majibu rasmi ya Urusi: an unprecedented number of sanctions and restrictions have been imposed on our country and our international partners. Kwamba vikwazo ambavyo havijawahi kutokea kwa idadi kubwa kiasi hicho. Vikwazo hivyo vimewekwa kwetu na vizuizi, na sio kwetu peke yetu na nchi yetu, bali na washirika wetu wa kimataifa. There are so many of them that we view the threat of new sanction as mundane, Zakharova said. Anasema kuna vikwazo vingi sana ambavyo tumewekewa kiasi kwamba sasa hivi tukisikia neno sanction tunaona ni mundane. Msemaji wa Urusi ambaye ni Zakharova amesema, the language of ultimatums, blackmail and threat is unacceptable to us. Hii lugha ya vitisho, ya blackmail na kutuwekea kikomo haikubaliki kwetu. We will take all necessary steps to ensure the security and protect the interest of our country. Sasa naomba to read between the lines, pigia mstari mundane. Anachomaanisha ni kwamba tumewekewa vikwazo vingi sana, zaidi ya 20,000 na vikwazo ambavyo wamewekewa Urusi ndani ya miaka mitatu na wanadunda. Anachomaanisha ni kwamba hata tukisikia tena tunawekewa vikwazo vingine tushazoea. Mundane ni pale ambapo hali inabadilika ambayo inakuwa sio convenient kwako, lakini baada ya muda unaizoea, unaishi nayo. Kama vile inapotokeaga katika nchi zetu kunakuwa kuna mgao wa umeme, siku za kwanza za pili unapata pata shida, lakini baada ya muda una adapt, unakuwa ushatengeneza mifumo ya kukubaliana kwamba kuna mgao wa umeme. Au bei ya baadhi ya vitu, let's say mafuta au umeme au baadhi ya vitu ambavyo nauli ushazoea bei ni kiasi kadhaa, inapoongezeka inakuumiza, lakini baada ya muda una adapt, unazoea. Kwa hiyo anachomaanisha tushazoea tena, na hichi nimekishuhudia nilivyoenda Urusi. Warusi wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Makampuni mengi ambayo yaliondoka Urusi ya kimataifa yawe ni ya soda, yawe ni ya nguo, yawe ni ya magari na vitu kama hivyo. Mwanzo kulikuwa kuna inconvenience, lakini Warusi wamesha adapt, yale yameshaondoka. Kuna makampuni yao wenyewe Warusi ambao wameanzisha, lakini kuna makampuni mengine kama ya Mchina, magari ya Mchina yamekuwa mengi sana Urusi na ni mazuri, yana viwango na mengineo yamefikia kiwango kwamba Warusi washazoea uhalisia mpya. Ila kuna kitu kingine amesema, necessary steps to ensure security and protect the interest of our country, kwamba tutachukua hatua zinazostahiki kwa sababu ya ulinzi na usalama wa maslahi yetu na nchi yetu. Hii na kuulizeni, unajua media zinavyoportray au nchi magharibi zinavyoportray ni kama vile wao wana uwezo wa kuiumiza Urusi na Urusi haina njia yoyote ya kuwaumiza wao. Je, ni kweli Urusi haina njia yoyote ya kuwaumiza wao? Majibu tutayapata. What is happening today is a proxy war. Kinachotokea sasa hivi ni vita vya proxy, ni vita vya kutumia mtu kati, pale ambapo mtu fulani anapigana na mtu fulani kwa kutumia mtu mwingine. But in essence, kwa uhalisia, it's a full scale war, ni vita kamili. Launches of Western missiles, kwa mashambulizi ya mizinga na makombora ya kimagharibi. Satellite intelligence etc, kwa kutumia satellite zao na intelligence yao. Sanction packages na kutuwekea vikwazo. Loud statements about the militarization of Europe, Medvedev said according to TASS. Haya ni maneno ya Medvedev, na hichi ndo nilichokisema. Hivi vita, nashangaa mtu ambaye anasema kwamba ni vita kati ya Ukraine na Urusi. Ukraine ni kama kibonzo ambaye anakontroliwa na nchi zingine, hana uwezo yeye kama yeye wa kupigana na Mrusi, na angekuwa ni Ukraine peke yake vita vingekuwa vimeisha ndani ya mwezi mmoja. Sasa kwa sababu hana ISR, hana satellites, hana guidance system, hana hizo weaponry, kila kitu kinatoka kule, wala hawezi kuzitumia. Kwa hiyo anachomaanisha ni kwamba ni nchi za magharibi ambazo inapigana na sisi kwa kuitumia Ukraine. German Chancellor, tuseme kama kiongozi au kama rais kwa lugha ili mtu aelewe, wa Ujerumani huyu mpya ambaye ni Friedrich Merz, has stated that Ukraine will receive long-range missiles system very soon following the decision by US President Donald Trump to continue supplying weapons to Ukraine. Anasema kwamba Ukraine siku za sio nyingi watapokea silaha za masafa marefu, na haya ni kutokana na maamuzi ya Donald Trump kuamua kuendelea kuipa Ukraine silaha. Naomba to read between the lines kauli ifuatayo. Ukraine will be much better positioned, kwamba Ukraine itakuwa kwenye nafasi bora zaidi, and use these systems, na kutumia hizi vifaa. Sasa pigia mstari, and get the support of us with regards to those systems, na kupata support yetu kuhusiana na hizi systems. Sasa ukiread between the lines and get support of us regarding this system, yani ni kwamba kwa ufupi, yani kuacha kunyambua nyambua, ni kwamba tutawapa hizi silaha na sisi ndo tutakazozitumia na sisi ndo tutakazoziongoza na sisi ndo tutakaozioperate. Yani hichi ndo maana ya kauli hii, and get support of us with regards of this system. Ndo hicho Medvedev alichosema, launches of Western missiles, satellite intelligence etc. Kwa sababu Ukraine hana uwezo, hana elimu, wala hana capability ya kuzitumia hizi silaha. Kwa hiyo mtu yote ambaye mpaka leo anaamini kwamba ni vita kati ya Ukraine na Urusi ana uhuru wa kuamini anachoamini, lakini facts zinaonyesha tofauti. Uhalisia ni kwamba sio Ukraine versus Russia, ni US, EU, NATO wakipigana na Urusi kupitia Ukraine. Kuiweka in the bigger picture, hii ni vita ya hegemony, ni vita ya kimfumo. Mfumo wa unipolar wa kimagharibi hautaki kuachia madaraka dhidi ya mfumo ulioibuka na hautaki kuikubali kuingia kwenye multipolar. Bado hawataki kuamini wala hawataki kukubali kwamba dunia imebadilika. Vita sio ndege na vifaru, bali vita sasa hivi imehamia kwenye drones na mizinga, na wao hawana mamlaka yoyote juu ya uhalisia huu. Ndio maana kama mmekutana na kuna baadhi ya ripoti kwamba katangaza Zelensky kwamba tumeingia makubaliano makubwa ya kisilaha kati ya Ukraine na Marekani. Nitakuja kuifanyia makala yake. BRICS hawataki kuiruhusu kuwa ya uhalisia. Sasa ukiiua Urusi umeiua BRICS na multipolar imekufa. Raisi, yani kichwa cha mfumo wa multipolar ni Urusi. Ukimuua Urusi umemdhoofisha Mchina. Ukishamdhoofisha Mchina unauruhusu mfumo wa multipolar kucollapse. Na ukicollapse unaweza kufanya chochote unachokitaka, kama vile ambacho Marekani na washirika wake NATO wamefanya kwa zaidi ya miaka 20, Libya, Iraq, Somalia na kwengineko kwengi ambacho wameingia, pamoja na Afghanistan na kwengineko. Wataweza kuingia Iran, watafanya chochote wanachokitaka. Kichwa chote hichi ni Urusi. Kwa hiyo inabidi Urusi kwanza akandamizwe, abomolewe. Lengo lao ni kuibomoa Urusi iwe kanchi, yani iwe ina vipande zaidi ya 20. Ila wao wanapambana, Putin anapambana. Kwa hiyo hivi ni vita vya kimfumo wa hegemony. Current unipolar world hautaki kuruhusu mfumo ulioibuka ambao unatuingiza kwenye multipolar world. Na kama mnavyojua, mfamaji haishi kutapatapa. Wana Fuse, nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. It's your think tank, DJ Sma 255. Tunafundishwa man la yashkuru nas la yashkuru Allah, yule ambaye hashukuru watu hamshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba nitoe shukrani za dhati kwa Geoff Mwakasanga, Maria Senge, Adil Abdul Kadir, Karoli Msango. Huyu ni mtu ambaye tangia Fuse imeanza msaada wake haujawahi kusita. Mungu akubariki Karoli Msango. Vincent Makala, Abubakar Swaleh, wote Mungu akubarikini, nashukuru sana. One love. Wana Fuse, kwa ajili ya mawasiliano ya kibiashara, tuma message ya WhatsApp, sio SMS, ya WhatsApp ikiwa na ujumbe kamili wa lengo lako. Kama ni issue ya biashara, jitambulishe, sema mimi ni mtu fulani, nina nia ya kufanya biashara fulani na Fuse. Then tutaendelea kuanzia hapo. Sasa hivi tuna zaidi ya miaka 3, yani tulianza Fuse Military especially wakati vita vinaanza, na tumekuwa tuko pamoja tangia tumeanza. Wana Fuse ambao tumeanza nao tangia mwanzo wanaelewa tulipoanza, tangia tuna laptop, tangia tuna mic, tangia tuna kifaa cha kimoja, mpaka leo hii Mungu amesaidia, si haba, tuna mic, tuna laptop, tuna baadhi ya vifaa, tunafanya kazi. Fuse inapata mialiko kwenda South Africa, Ivory Coast, Urusi na kwingineo. Kwa hiyo ni safari ambayo imekuwa ya pamoja na imekuwa inafanyika kwa pamoja. Sasa Fuse imechukua chumba ambacho nataka nitengeneze studio ya Fuse ambayo itakuwa kwenye kiwango cha bora, yani Fuse inazidi kupanda tangia tulivyoanza, tunapiga hatua sasa hivi. Kwa hiyo ni chumba kimoja ambacho nitakigeuza kuwa studio. Wana Fuse ambao waliona video ya kwanza waliona hali iliyokuwepo chini, kulikuwa kuna maji maji nini, kwa hiyo inabidi ibomolewe. Tulipofikia tumeshavunja floor. Hapa tunasubiri kukusanya nguvu kwa sababu ya kuweka tiles. Ni mita 3 kwa 4 na kuweka gypsum juu. Kwa hiyo ndio hatua ambayo tumefikia kwa sasa hivi. Kwa hiyo yote ambaye angependa kuiwezesha Fuse kuwa partner wa Fuse anakaribishwa sana. Kwa hiyo mimi naanza mdogo mdogo kwa kilichopo. Yoyote ambaye yuko tayari kusupport, ni chumba ambacho kiko empty, kinahitaji ukarabati, inahitaji tupige tiles, inahitaji carpets, rangi, taa, umeme, AC na vitu tofauti tofauti na furniture za ndani. Kwa hiyo kama mwana Fuse yoyote ambaye either ni biashara anataka kuwa sponsor wa Fuse Studio, unakaribishwa sana. Tunaweza tukashirikiana pamoja, ukawa ni official sponsor wa Fuse na ukawa unapata faida za matangazo hapa. Lakini pia kwa yeyote ambaye angependa kuchangia chochote kitu, ruksa, namba ni 0764 124 124. Chochote utakachochangia tunashukuru. YouTube channel ya DJ Sma iko live. Moja ya njia bora kabisa ya kuisupport Fuse ni kusubscribe kwenye channel ya DJ Sma hapa YouTube, ambapo makala za Fuse zitakuwa zinapatikana. Nilisitisha kwa muda kupokea watu kwenye group la Fuse WhatsApp. Sasa hivi nimelifungua kama ungependa kujiunga. Humo utakutana na wenzio wenye kupenda mambo haya ya geopolitics na watu ambao wana akili sawa na interest sawa. Mutajadiliana kwa heshima na hoja. Kuungwa, tuma message ya WhatsApp kwenye namba 0764 124 124. Utapewa maelekezo. Kuna mchango ambao ni 10,000 kwa miezi mitatu. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link. Kila Fuse ikitoa makala, link inatupwa pale. Kwa hiyo utakuwa unapata punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, andika naomba link ya Fuse channel by DJ Sma, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. DJ Sma, one love. Vile vile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa, unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. 0764 124 124. Support and show love. DJ Sma, one love.
DJ Sma.